Frenki alijaribu kuniambia nisiende kwa sababu bado naumwa. Nikamwambia naweza, hata asijali, dawa zimenisaidia. Akaniambia basi twende wote, maana yeye anaona ataniongoza mimi ambaye sioni. Nilikataa kuongozana naye kwa sababu sikuwa namwamini anaweza akanipeleka kwa waoni wenzake wakanifanyia vibaya. Hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya tatu. Sasa tunaenda sehemu ya nne. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Songa nami mwanzo hadi mwisho katika mwendelezo wa sehemu hii ya nne. Bora hata kuongozana na jini kuliko huyu kaka. Bianca, twende wote. Siwezi kuruhusu uende wewe peke yako uzunguke barabarani. Hapana kaka Frenki, we pumzika, kwani bado niamini tu. Bianca, haki ya Mungu siwezi kufanya ujinga wowote. Najutia, laiti ungeona nafsi yangu ina majuto kiasi gani. Nisamehe sana Bianca. Hivi nani anaweza kuamini? Hivi nani anaweza kukuamini kirahisi? Nikuamini kwa lipi jema ulilonifanyia? Alinilazimisha mno. Ilibidi tuongozane tu, ye mbele, mi nyuma. Kashika fimbo yangu. Alikuwa ameshika fimbo yangu. Ananihadisia vitu vya kuchekesha, mradi tu kuchangamsha kijiwe. Lakini ilikuwa ngumu sana mimi kumpokea Frenki. Kila nikisikia sauti yake ama akinigusa bahati mbaya, najikuta naogopa sana, hata nashindwa kujizuia. Tulikuwa tunapata hela sana. Kabla ya kufika nyumbani, anachukua pesa robo ya tulizopata, ndio anasema tumpe mama yake. Zingine ananiambia nifiche mbali kabisa katika gauni yangu kubwa. Alinishonea mfuko huko ndani, ndio nilikuwa naeka pesa zote. Nikifika nyumbani ninahamisha kwenye fuko langu. Nilikuwa natunza vitu vyangu. Mama akisema pesa ndogo, Frenki anamfokea tena, anamfokea kweli kwamba ndo hiyo hiyo imepatikana. Tulifanya kama wiki, nilikuwa na pesa kidogo nzuri, nikaona hii inaweza kunisogeza katikati ya mji, kisha naweza pata pa kuanzia. Nilijua nikitoka na Frenki siwezi mtoroka, maana yupo makini sana na mimi. Siku yenyewe niliinuka alfajiri, bado giza, nikachukua pesa zangu na nguo za bibi baadhi, nikatoka mpaka kituo cha daradara. Nikapanda daradara kuingia mjini, maana tulikuwa nje kabisa huko ya mji, na mimi nilikuwa nasikia kwenye mataa ya Moroko, sijui Mwenge, kule kuna hela kuliko huko tunapotembelea sie. Niliamua kuingia mjini nikiwa peke yangu. Nakumbuka nilioshuka sehemu moja inaitwa Magomeni kanisani. Hapo nilikaa nje ya kanisa, usiku wangu uliishia hapo. Palipokucha nilianza kutembea njiani kwenye foleni zote. Nilipata pesa sana. Nikawaza nifanye kazi gani? Nitaombaomba mpaka lini? Na huu upofu wangu sasa nitafanya nini? Hapo nilipata wazo kuwa nitafute pesa, nikafanyiwa upasuaji. Sijui hata shingapi, ila niliwaza lazima nitafute pesa tu. Nilianza kazi ya kutembea. Mchana wote nilipata pesa na tunza. Nilikuwa nalala popote usiku utakaponikuta. Sikuchagua kitu cha kula. Kuna muda ilibidi nisile ili tu nitunze pesa kwa ajili ya operesheni. Lakini ilikuwa ngumu kuliko nilivyokuwa nawaza. Siku moja nikiwa pale Moroko kwenye mataa nikiendelea na kazi zangu, nakumbuka nilisogea kwenye gari moja hivi kuomba hela. Yule baba akaniuliza, unaitwa nani? Nikasema Bianca. Unaishi na nani? Peke yangu. We ni mtoto mdogo, kwa nini unaishi peke yako? Sikujibu hilo swali, niliondoka zangu na hakunipa hata hela. Nikaendelea na kazi zangu huku huku na kule. Hiyo siku ikapita. Ilipita kama wiki tangu nionane na yule mtu. Siku hiyo nilikuwa zangu msikitini. Ilikuwa siku ya Ijumaa, huwa nakwenda kufanya ibada. Kwa yote maana mimi nimelelewa Kiislamu, nimekuwa hivyo na bibi yangu. Baada ya ibada nikatoka taratibu kuingia barabarani. Nilisimama kusubiri magari yapite nami nipate kuvuka. Ni Bianca, hujambo? Nilisikia nyuma yangu mtu ananisemesha. Sauti nilikumbuka ni yule mwanaume aliniuliza jina siku chache nyuma zilizopita. Nilimkumbuka kwa sababu mimi huwa siongei na mtu yeyote, yani nipo peke yangu. Simwamini mtu wala sitaki urafiki na mtu. Sijambo, shikamoo, nilijibu huku nageuka upande wake. Mama Sandru, huyu ndo binti niliyekuwa ulikuwa masjidi? Ndiyo. Hujambo Bianca? Ni kazuri, masha Allah. Nilisikia sauti ya kike, sikujua ni nani. Alinihoji akaniambia, Bianca, leo ni Ijumaa, twende nyumbani kwangu uwe mgeni wetu. Nilikataa kabisa kwa sababu ya yale ya kwa kina Frenki. Niliogopa kuwa yasije kujitokeza tena. Walinibembeleza mno mpaka nikakubali. Nikaondoka mpaka kwenye gari yao, tukaingia. Ilisimama sehemu hata sijui wapi, mi sikuwa naona tena hata kidogo. Mama Sandru ndo nilisikia anaitwa sana kwa jina hilo na yule mwanaume, lakini baadaye nilikuja kujua kuwa ni mtu na mume wake. Yule mama alikuwa mcheshi kweli, alipika tukala. Alikuwa ananibembeleza sana huku akijitahidi kunichekesha mpaka uoga ulianza kuondoka. Bianca, umesema unaishi tu mwenyewe, naomba nikuombe kitu, naomba uwe binti. Bianca, mimi nina mtoto wa kiume, mtoto wangu yupo nje ya nchi, huwa anakuja likizo, hivyo tupo wapweke. Naomba tuishi hapa, nitakutunza kama binti yangu. Kama kuna sehemu natakiwa kuja kukuchukua niambie, nipo tayari. Niliguna, mbona ghafla hivyo? Eti yani mtu wameniona juzi, leo niwe binti yao kivipi? Kwa nini yani? Kiaje? Niliomba wanipe muda nifikirie, siwezi kutoa jibu la haraka haraka. Nilikaa mpaka jioni, wakanipatia pesa. Yule mama akaomba nimwambie ninapoenda ili aweze kunipeleka, maana alikuwa free. Nikamwelekeza, nikamwambia anishushe. Sikuwa nahitaji aone kuwa nalala ovyo, kwa hiyo nilishukia mitaa kama miwili nyuma. Basi nikajikokota mpaka ninapolala, nikaweka ubavu wangu. Usingizi hata ukunipitia. Nilikuwa nafikiria mengi mno. Ghafla nikashangaa naitwa Bianca, siwezi kukuacha ulale, siwezi kabisa kukuacha ulale hapa. Hebu niamini Bianca, inuka twende mtoto wangu. Ilikuwa sauti ya mama Sandru kabisa. Nilishangaa, kapajuaje? Alinibeba mpaka kwenye gari, mpaka kwake. Nilimuuliza alinipataje sehemu ile, akasema kuwa baada ya kunishusha aliamua kunifuata nyuma ili ajue ninapokaa na yale mazingira hakuyapenda kabisa. Rasmi nilianza kuishi pale kwa hali watu ambao niliwatambua kama mke na mume ambao walikuwa na mtoto mmoja Sandru. Simjui Sandru ni nani, ila niliambiwa yupo nje ya nchi anasoma huko. Mama Sandru aliniambia nimwite mama, yani mimi nipo sawa na binti yake aliyefariki kwa ajali miaka mingi iliyopita. Aliniambia kama binti yake angekuwepo basi tungekuwa umri sawa. Kwa upendo aliokuwa ananionyesha yule mama, nilijikuta na waamini na moyo wangu unakuwa na amani tena upya. Mama alinitafutia walimu wa kunifundisha kusoma, akawa anakuja hapo hapo nyumbani kila siku. Maisha kwangu yaligeuka kuwa ya kifahari. Ghafla sikuwa naona, lakini nilivaa nguo nzuri, nilikula vizuri, nililala pazuri. Kila weekend mama alikuwa akinitoa mara kwa mara. Siku moja mama alirudi jioni akaniita. Nilikuwa chumbani baada tu ya mwalimu kuondoka. Nilitoka sebleni, mama aliniambia nishuke chini, nikashuka. Kulikuwa na msichana alikuwa ameongozana naye, alikuwa ni mkubwa kidogo kwangu.
Kwa maelezo yake, Manka huyu ni binti yangu, anaitwa Bianca. Ndo huyo haswa sababu ya wewe kuwa hapa, unanielewa? Ndiyo, nimeelewa. Nilisikia sauti inajibu tena kwa utulivu sana. Sikuwa bado nimeelewa. Bianca huyu anaitwa Manka, ni msichana wa kazi. Nimekutafutia ili usiwe unahangaika peke yako hapa nyumbani. Atakupa kampani. Jamani, sikuamini ninachokisikia. Yaani mimi mtoto wa mtaani ni chokolaa, eti nimeletewa mfanyakazi. Yaani mimi nakuwa nahudumiwa na mtu afu analipwa. Machozi yalinitoka aisee. Mama alinichukua akanipeleka ndani, yani chumbani kwake. Alinibembeleza, nikamwambia mama, asante, asante sana mama. Yani sijui hata niongee nini. Hujui vile ninahisi moyoni mwangu, sijui nifanye nini. Ujue vile nimefurahi, sijui tu mama, lakini asante sana. Niliongea huku machozi yananitoka. Nilimshukuru sana kutoka ndani ya moyo wangu. Alikuwa muda wote huo amenikumbatia, akaniambia, Bianca, wewe ni binti yangu, tulishaliongea hilo. Sitaki mtu yoyote wa nje ajue kuwa sikukuzaa wewe, unanielewa. Huna haja ya kunishukuru sana, maana kila ninachofanya ni lazima nifanye kwa binti yangu. Kuanzia sasa usifanye chochote zaidi ya kusoma tu. Manka atakuhudumia kila kitu chako, sawa? Nilikubali. Akaniacha umo, ya akatoka nje. Nami nilijivuta nikaingia chumbani kwangu. Aise, nilishindwa kuvumilia eti nisilie. Hapana, nililia jamani. Nilimkumbuka bibi yangu na maisha magumu tuliyopitia. Tangu najitambua, bibi yangu amepata shida kibao sana, ila alihakikisha nakula kwanza ndiyo yeye anakula. Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Mrembo Kipofu. Ni simulizi iliyo na mafunzo makubwa ndani yake. Langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Asante na kwaheri.